Pastor, mimi niko na ushuhuda wa raha sana kwa familia yetu, hata mbele yako na
Ushuhuda wa raha sana. Endelea.
Pastor, huu mwaka wenye umepita Mkisii
Wewe ni kabila gani eh? Ushuhuda wa raha.
we amagoko monge.
Endelea. Hapa ndio nimezaliwa hata mimi. Hata mimi nimezaliwa hapa, endelea, naelewa.
Pastor, yani huu mwaka wenye umepita 2023, aki tunashukuru Mungu kupitia madhabahu ya NEWLIFE. Kwetu tungekuwa na kaburi, lakini madhabahu ya NEWLIFE yametushikilia mpaka tumefika 2024. Babangu ameungua pressure, sukari, blockage, kidonda mguu. Tumekuwa tunamleta hapa maombi, anaombewa akienda. Anaombewa, nikimleta clinic Kisii Town, namleta hapa OC. Pastor, mniamini, msiniamini. Babangu hatumii dawa, kidonda imekauka, imepakia kadot kanatoa usa.
Hiyo dot pia iende iishe.
Sasa hiyo dot ishe.
Iishe.
Huu mwaka ni wa raha. Tunapaka tukuje sasa hata sisi tufurahie pamoja.
Hata sipofika uponyaji shuke mpaka nyumbani.
Amen.
Hata wale watapona saa hii kwa jina la Yesu.
Pastor, tena ingine. Nilikuja hapa on 1/25. Pastor, nilikuelezea tulikuwa tumepakana na mzee. Mimi nilikuwa nataka divorce, sikuwa nataka niende kwake. Ukaniambia mwanangu, vile unatoka hapa uende paka kwa mzee, umuongoje kwa akuje kwa nyumba akupate huko. Si nilienda nikapata ameweka kifuli kubwa kwa mraka, ameenda kwao. Kwenda kwao kumuongelesha mzee akakataa, anitaki. Nikamwambia umekataa, lakini ndani yangu nikasema sina pesa. Nitaongoja date 1 juu mlikuwa kwa crusade, singekupata nikuletee majibu venye uliniambia, amekataa. Nilimwambia nikamwambia mimi ndio mwenye makosa, nimeomba unisamee. Akakataa. Nikasema date 1 nikivuka mwaka hata aniongereshi ndiye atajua madhabahu ya NEWLIFE ni kusema nini. Mimi nikanyamaza. Imepakia ilikuwa saa 6 na
31st ulikuwa kwa uwanja?
sikukuja, wazazi walikuja.
Ehe.
Mimi sikukuja.
Endelea.
Juu hela ilinikosa kidogo.
Ehe.
Nikapanga ni date 1, hiyo itakuwa Monday. Lazima nifika hapa nikuletee majibu, amenikata, amenikata. Sasa ikifika saa 6 sasa watu wameanza kelele kelele ya New Year.
Sherehe.
Yaani? Hata siamini. Mzee nilipata simu imepigwa. Tunaendelea kwa TV kelele. Woo, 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 kidansi. We, mzee alipiga.
Yaani ulikuwa ni watch kwa TV.
Nilikuwa na dansi kwa nyumba. Sasa kwa TV ulikuwa Crusade Live. Sasa venye tunaendelea Serena sisi kwa nyumba, simu inalia. Nikasikia nani huyu ananipigia saa hii na sina mtu mwananiambia Happy New Year.
Hiyo ni saa ngapi?
Ilikuwa saa 6 hivi inaelekea saa 7, unaimba kelele kwa uwanja. We! Na sisi kwa nyumba kelele sasa imepakia few minutes tuingie mwaka mpya.
Kumbe ilibaki few minutes upate ndoa yako. Endelea.
Sasa na mimi imepakia few minutes nipate ndoa yangu. Kumbe mzee amepiga 5 good missed calls. Sijasikia, mimi niko raha yangu.
Unasherehekea na mimi.
Nasherehekea na wewe. Sasa hiyo time ndio nilisikia tena ikipigwa. Nikaenda nikachukua. Kitu ya kwanza aliniuliza, babe, ulikuwa umeweka simu yako wapi? Nikamwambia simu, babe, ulikuwa umeweka simu yako wapi?
Amekuitaje? Na ulisema by 31st atajua madhabahu ya NEWLIFE.
Nilikuwa nasema yani lazima nikanyage, nikuje nilete report. Nimeenda huku amenikataa. Sasa tufanye aje plan B?
Aendelea.
Sasa venye tuko kwa nyumba sasa kwetu, nikamwambia simu ilikuwa juu ya kabati, mimi nilikuwa naendelea kanisa. Tunasherehekea pamoja na Pastor Gila, akijua anajua nakuja hapa. Akaniambia imepakia 30 minutes tuvuke mwaka mpya. Na sitaki kuvuka mwaka mpya bila kuona familia yangu ama kuenjoy na nyinyi. So inabidi unisamee makosa yote. Hadi nikarekodi yako kakilipu. Yaani kapakie kumbukumbu. Penye aliniambia, aki pastor, hii madhabahu ni kali. Unajua ile imani yenye nilisema yani tarehe 1 mpaka nikanyaga hapa.
Ni wewe tu.
Mzee saa hii tunaongeleshana vizuri. Hata kwanza ilikuwa jana Huyu ni bibi ya brother alisikia vibaya. Yaani kitu ilimshika hapa, ako na mimba, mwezi wa 3 ataenda kujifungua. Sasa nikaenda kwetu kumuona Osi. Vile nilifika Osi kumuona, brother yangu akaniambia kesho sister yangu akichukua bibi yangu kwa kanisa. Nikamwambia siwezi acha, lazima niende na mimi nichukue ushuhuda wa mwaka mpya kanisani.
Hiyo ndoa ipone completely in Jesus' mighty name.
Yeah. Saa hii tena amenipigia, hata nimepata missed call zake nikiwa ndani ya gari ananiuliza umefika.
Si wewe ni babe saa hii.
Nimeshukuru pastor, ndoa yangu imerudi saa hii.
Nilipe mshahara. Nilipe mshahara sasa.
Mshahara lazima baba nitakuletea, usijali.
Mimi nakula ndizi peke yake. Mpe Yesu makofi mazuri. Damu ya Yesu